Karibu tena katika mafundisho yetu ya leo. Siku hii ya leo tunaangalia mada nyingine ambayo iko kwa njia ya swali na ambalo linasema, kwa nini vitabu vingine vya Biblia ya Ethiopia havikujumuishwa katika Biblia ya Kiprotestanti na ile Biblia ya Wakatoliki? Ili niweze kukumbusha vitabu ambavyo ni vya ziada katika Biblia ya wana Ethiopia. Tulisema ya kwamba kuna katika Agano la Kale kuna vitabu kama vile Henoko, kama vile Yubilei, kama vile Makabiani wa kwanza na Makabiani wa pili na vile vile Makabiani wa tatu. Katika Agano Jipya kuna vitabu zaidi mbali na vile 27. Kuna kitabu kama vile Synodos ambavyo tulisema ukiangalia, ukitazama kwa mtazamo wake unaweza kuona kama ni kitabu kimoja, lakini ndani yake kuna vitabu vinne. Vile vile The Book of Covenant na ambacho ndani yake kuna vitabu viwili. Kuna vitabu vingine kama vile Ethiopic Clement na vile vile kuna Didaskalia. Swali letu ni je, kwa nini vitabu hivi vya ziada vya Biblia ya kanisa la Ethiopia havikujumuishwa katika Biblia ya Waprotestanti na vile vile Biblia ya Wakatoliki? Biblia tunayoitumia leo si sawa kwa madhehebu yote ya Kikristo. Kwa hivyo wana Protestanti wana vitabu 66, Wakatoliki wana vitabu 73, na vile vile kanisa la Ethiopia lina jumla ya vitabu 81. Kwa hivyo swali kuu ni kwa nini kuna tofauti hizi? Kwa hivyo tuna mada sita ambazo tuna hoja sita ambazo tutaziangalia. Hoja ya kwanza inasema historia ya uudaji wa Biblia, yaani canonization of the Bible. Na tunaona ya kwamba neno canon lina maana au maana yake ni orodha ya vitabu vinavyokubalika kuwa neno la Mungu. Kwa hivyo mchakato wa kuchagua vitabu haukuwa wa siku moja, na vile vile bali ulifanyika kwa muda wa mrefu kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba je, kitabu kiliandikwa na mtume au nabii? Hilo lilikuwa ni jambo moja la kuzingatia kabla ya kitabu hakijachaguliwa na kuidhinishwa. Jambo la pili ni je, mafundisho yake yameendana na kweli ya Mungu? Kwa hivyo kama kuna sehemu sehemu ambazo pengine zimepoteza mwelekeo, basi kile kitabu hakingeweza kuchaguliwa. Jambo la tatu ni je, kitabu hiki kilikubalika na kanisa la kwanza? Kwa hivyo kama hakikukubalika, basi hakingeweza kuidhinishwa kuwa kitabu sahihi cha Biblia. So hoja ya pili inasema sababu kuu za kutojumuishwa kwa baadhi ya vitabu. Na tunaona ya kwamba jambo la kwanza ni kutokubalika kwa asili ya uandishi. Kwa hivyo vitabu vingine havikuandikwa na mitume au manabii wanaotambulika. Jambo la pili, uandishi wake haukuwa na uthibitisho wa kuaminika. Kwa mfano, baadhi ya vitabu vinavyohusishwa na majina ya watu maarufu lakini si wao walivyoviandika. Kama mnavyoweza kukumbuka, tulikuwa tunagusia juu ya Injili ya Barnaba, tukagusia juu ya Injili ya Henoko, tukagusia juu ya Injili ya Maria Magdali, tukagusia juu ya kitabu cha Yubilei. Kwa hivyo ndiposa tunasema baadhi ya vitabu vinahusishwa na majina ya watu maarufu, lakini sio wao walioandika vitabu hivi. Vile vile tunaona ya kwamba mafundisho yalikuwa na shaka. Kwa mfano, vitabu vingine vilikuwa na mafundisho yanayopingana na maandiko mengine. Vile vile maandiko mengine yaliongeza hadithi zisizo za msingi wa kiroho. Na vile vile kwa mfano tunaweza kuangalia mfano tuone ya kwamba hadithi za ajabu kuhusu maisha ya Yesu ambazo hazipo katika Injili nne ambazo zinajulikana. Injili nne ambazo ziliweza kuthibitishwa, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana.
Na vile vile tunaweza kuona kwamba kuna kutotumika sana katika kanisa la kwanza. Kwa hivyo baadhi ya vitabu hivi havikutumika au havikutumika kamwe au pengine havikutumika sana. Kanisa la mwanzo, yaani mitume na waumini wa kwanza, tunaona ya kwamba kanisa hili halikutumia baadhi ya vitabu katika ibada. Vile vile havikusomwa hadharani kama maandiko matakatifu. Na vile vile tunaweza kuona ya kwamba tofauti za kijiografia na kitamaduni. Kanisa la Ethiopia lilitumia vitabu vingine vilivyohifadhiwa katika mila zao za kale, na vile vile lilikuwa na ushawishi tofauti na Ulaya pamoja na Mashariki ya Kati. Kwa hivyo ndivyo maana walihifadhi vitabu kama vile Enoch, Jubilees, Maccabean ambayo ni tofauti na Maccabees. Vile vile tunaweza kuona kwamba maamuzi ya mabaraza ya kanisa, tukiona kwamba katika historia mabaraza ya kanisa yalikaa na kufanya maamuzi kuhusu vitabu. Kwa hivyo Wakatoliki walikubali baadhi ya vitabu vya ziada ambavyo tulisema vinaitwa Apocrypha au Deuterocanonical books ambavyo tulivitaja kama vile Tobit, kama vile Judith, kama vile Seraki au Ecclesiasticus, kama vile Baruch, kama vile Maccabees wa kwanza, Maccabees wa pili na vile vile Hekima ya Suleimani au the Book of Wisdom of Solomon. Kwa hivyo ndiposa tunasema ya kwamba Wakatoliki walikubali baadhi ya vitabu vya ziada. Na vile vile tukiangalia Waprotestanti walirejea zaidi kwenye maandiko ya Kiebrania katika Agano la Kale, katika vitabu ambavyo viliandikwa kwa Kiyahudi. Vile vile tukiangalia hoja ya tatu, tunaweza kuangalia tofauti kati ya makundi matatu, kundi na vile vile idadi. Kwa hivyo tukiangalia Wanaprotestanti vitabu 66 na tunaona ya kwamba walifuata maandiko ya Kiebrania. Vile vile tunapoangalia Wakatoliki wakiwa na vitabu 73, tunaona ya kwamba walijumuisha vitabu vya ziada vya kihistoria. Na tunapoangalia Waethiopia wakiwa na vitabu ndani ya Biblia yao 81, kwa hivyo walihifadhi vitabu vya kale vya kanisa lao. Na tunapoangalia hoja ya nne ni swali ambalo linasema, je, vitabu hivi ni vibaya? Kwa hivyo sio lazima viwe vibaya kabisa, lakini havikukidhi vigezo vya kuwa neno la Mungu lililopuliziwa. Kwa hivyo baadhi vinaweza kusaidia kihistoria, lakini si kwa mafundisho lazimi. Na katika hoja ya tano tunaona ya kwamba hoja inasema ya kwamba fundisho muhimu kwa kanisa la leo. Kwa hivyo waumini ni vizuri wafahamu kwamba sio kila kitabu kinachoitwa cha kiroho ni neno la Mungu. Na vile vile ni vizuri kupima mafundisho kwa Biblia. Vile vile ni vizuri kujua ya kwamba wachungaji wanapaswa kufundisha umuhimu wa kushikilia maandiko yaliyoidhinishwa. Vile vile ni vizuri kuepuka kuchanganya ukweli na hadithi. Na tunapofikia kikomo, ni vizuri kujua ya kwamba tofauti ya vitabu haimaanishi Biblia ni batili, bali inaonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, historia ya jinsi Mungu alivyoongoza watu wake na vile vile umakini wa kanisa kulinda ukweli wa Injili. Na kwa hivyo nina swali ambalo nataka tulitafakari hapa ambalo linasema, je, tunasoma Biblia kwa uelewa au tunavutiwa na kila mafundisho mapya bila kuyachunguza? Kwa hayo nakutakia kila la heri. Mungu wetu akubariki na kutendee mema. Ninajua ya kwamba unaendelea kujifunza mengi ambayo yanahusu Biblia takatifu ambayo tunaienzi sana sisi kama Wakristo. Kwa hivyo Mungu akubariki na kutendee mema. Shalom.